Rais, wanaomba eneo la PRC kwa ajili ya stendi ya magari, lakini pia wanaomba kujengewa hospitali na kituo cha polisi. Kwa hiyo polisi kituo chake hapa ni mbali, mpaka tukaripoti Kongo ulipotoka. Kwa hiyo vijana wanaomba kupatiwa eneo la PRC ambalo liko nyuma hapo. Kwa
PRC ndiyo nini?
PRC ni shirika la watu ambao tuna watu watalii kwa ajili ya masuala ya utafiti wa mbuzi.
Kwa hiyo mnataka mlichukue hilo liwe stendi.
Eneo hili Mheshimiwa Rais,
Mbuzi mmewachoka.
hapana, hatujawachoka. Eneo ni kubwa na eneo hili lina mgogoro muda mrefu sana. Toka enzi za wazee wetu wako huko, eneo hili lilionyeshwa kugawana kati ya baina ya serikali ya kijiji pamoja na watu wa PRC. Kukagawanywa upande wa kule katika shule ya sekondari Sejeri, ikabidi itolewe kwamba ndo kijiji kiwe kule na PRC nao wakachukua upande huu wa huku.
Wana eneo gani ukubwa?
Ukubwa sijajua Mheshimiwa Rais lina ukubwa gani, lakini ni eneo ni kubwa sana.
Mkurugenzi, unaifahamu hii swala? Haya, sogea hapo ujibu. Au mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Rais, kimsingi swali nalifahamu chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa tumelizungumza kupitia halmashauri hii ya Kongwa. Tumefikia hatua nzuri. Tumeanza mazungumzo na watu hao wa PRC. Lengo ni kwamba tunaweza kumega lile eneo, na kwa sababu ni taasisi ya umma, tukamega tukatengeneza stendi nzuri kwa ajili ya wananchi wa hapa, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo jambo hilo Mheshimiwa mkuu wa mkoa chini ya usimamizi wake analifahamu na ameshatuagiza, tumeanza kuchukua hatua nzuri kabisa.
Haya, mheshimiwa mkuu wa mkoa. Si tuyamalize hapa hapa, si ndio? Si ndio maana ya hapa kazi tu.
Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Rais, swali nalifahamu, tumekwisha fanya mazungumzo, lakini nataka niwahakikishie wananchi katika masuala ambayo Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili amelisukuma sana sana ni kuhusu eneo hilo, ili waweze kulimega, waweze kupata stand. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi kwanza ni kulipima eneo lote hili, kuainisha matumizi yake, alafu baadaye tumeanza maongezi na wenzetu wa PSRC ili kuweza kupata lile eneo endapo tunaona kwamba halitoshi. Lakini kweli Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanasubiri sana maamuzi yetu yafanyike haraka.
Lina ukubwa gani?
Kwa kiasi gani?
Kwani stendi kuwa stendi inahitaji eneo gani?
Inaweza kuwa zaidi ya hekta 10 Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo ni kama heka 20 na kitu 30.
Yeah.
Aha. Sasa sikilizeni basi jamani. Mimi si ndio nimesimama hapa? Na ninyi watani zangu ninyi. Haya, swala la maji
Mheshimiwa Rais, hapa kuna mradi wa maji na tayari halmashauri ya Kongwa inashughulikia kuongeza upatikanaji wa maji katika eneo hili. Kisima kilichopo hakitoshelezi. Kwa hiyo katika bajeti yao wanazo fedha za kuongeza visima kwa ajili ya upatikanaji maji hapa. Na tunaamini maji yakipatikana hapa yatakwenda hapo mbele. Tuna machinjio ya kuku Mheshimiwa Rais, lakini yakiongezeka yatakwenda mpaka kule kwenye minada ya wananchi ambao tumepita pale sasa hivi.
zimetengwa kiasi gani kwenye bajeti?
Mheshimiwa Rais, nisidanganye kwa sababu mkurugenzi hayupo, lakini naamini kwamba zimetengwa fedha.
Haya, mkurugenzi unajua, wewe usimnongoneze, kama unajua zitaje tu.
Mheshimiwa Rais, kwa bajeti tengo ya mwaka ujao halmashauri ya wilaya ya Kongwa ni ile fedha ya bilioni 1.5 ulioleta Mheshimiwa Rais kwenye bajeti imetengwa kwa ajili ya maji ambayo itasaidia hapa tulipo na maeneo mengine ya eneo hili Mheshimiwa Rais.
Haya. Mbande oye. Kaeni hapo hapo, kaeni hapo hapo, tunajibiana jibiana hapo. Na yule jamaa mnene njoo hapa bana. Ukae karibu na mkuu wa mkoa hapo. Hizi ni kwa sababu ya mbuzi za hapa. Mbande oye. Ndugu zangu, nimesimama hapa kuwasalimu. Ninawapenda. Mimi hapa nilikuwa napita na kula nyama hapo pamoja na Mzakwe. Kwa hiyo ni huyo huyo Magufuli, hajabadilika. Lakini ninashukuru kwa mapokezi yenu mazuri, nashukuru kwa kura zenu mlizonipa mimi na mlizompa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Ndugai. Mheshimiwa Ndugai anafanya kazi nzuri. Nataka niwaambie ukweli. Katika mabadiliko ya sheria ambazo tunaziendesha katika nchi zinatokana na uongozi mzuri wa wabunge pamoja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Spika. Nataka niwaambie, saa nyingine huwa ni vigumu sana kupendwa na watu wanaokujua, Lakini nawaambia mlichagua jembe. Sheria za madini, sheria za nini zinapitishwa chini ya uongozi wake. Nataka niwaambie Ndugai ni safi, ni safi. Masuala yaliyozungumzwa hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusikae tunasubiri PSRC na kadhalika. Kesho mje mkate eneo hapo, mtengeneze stendi.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Mchague eneo hapa. Haiwezekani magari hapa yawe yanapitiliza tu. Mtu nataka kusafiri kwenda Dar es Salaam uende tena usafiri wakati maisha yako hapa hapa. Na hii ndiyo stendi kubwa ya wilaya ya Kongwa, lakini hata wa Mpwapwa watakuja hapa kusubiri magari. Na kwa sababu tunatengeneza barabara linaenda mpaka Mpwapwa, ikaunganisha na barabara ya kutoka Dodoma kwenda Iringa, stendi ya hapa ni muhimu. Kwa hiyo wewe wala usiulize mtu yoyote, mimi si ndio rais?
Ndio Mheshimiwa.
Njoo hapa mje mpime, mkate atakayewauliza mwambie aje aniulize mimi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mbande oye! Jamani, hili si nimemaliza? Hili si limekwisha? Mkishakuwa na stendi pale, vijana watafanya biashara, nyama zitakwenda kuchomewa hapo zingine, watu watakula, watafaidi. Hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka. La pili, swala la maji mlishughulikie mapema. Nafahamu bajeti imepangwa mwaka huu. Hakikisheni maji yanapatikana hapa, yanapatikana pia Kongwa na maeneo ya jirani. Hicho ndicho ninakitaka, na hasa kwa sababu lengo kubwa ni pamoja na kutoa maji kwenye maeneo ambayo yanahitajika vizuri. Swala la tatu lilizungumzwa nini? Yameisha. Kituo cha polisi.
Kituo cha polisi
Hapo hapo mtakapokata PSRC eneo, sehemu nyingine muweke polisi post ili watu pawe na usalama.
tuweke na sawa Mheshimiwa.
Na ukiona mahali watu wanaomba na wanaomba kituo cha polisi, ujue wale ni watu waaminifu. Mtakubali lakini kujichorea chorea na ninyi mtachangia changia, mna uhakika? OCD yuko wapi? RPC njoo hapa, mimi nakianzisha hicho kituo cha polisi kuanza kujengwa. Hawa wananchi wa hapa wameomba kituo cha polisi, na wewe kwa sababu wameshakubali na wao watachangia. Na mimi nataka utafute force account, hata kama ni wafungwa waanze kutayarisha eneo. Mimi leo nakuchangia milioni 5 za kituo cha polisi cha Nania. Sawa bana? Tena nakukabidhi hapa hapa. Nakukabidhi milioni 5. Si mmeziona jamani? Milioni 5 za nini? Cha kituo cha polisi hapa. Na kujengwa panajengwa kwenye eneo la PSRC. Atakaye kuja kukuuliza muweke ndani. Hii hapa. Polisi oye! Kazi ya polisi safi. IGP Sirro oye! RPC wa hapa kazi tu oye! Polisi wetu safi. Mkuu wa mkoa safi. Mkilinde hiki kituo kitakapojengwa ni mali yenu kwa manufaa yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzia kesho wewe kata eneo hapo, umenielewa? Wabakizieni kisehemu watu wa PSRC, wekeni kituo cha polisi, wekeni kituo cha mabasi. Siku nyingine na mimi nitakuja hapa, nitavamia, nitakaa niangalie kama mabasi yanasimama hapa. Kuna lolote la kusema?
Mimi nataka nitumie fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais, hasa eneo hili la kupata kwa ajili ya stand, kwa sababu wenzetu wa PSRC kidogo walikuwa wagumu. Nakushukuru sana, umetusaidia.
Nani alikuwa amekataa huko?
Majadiliano tulikuwa tunaendelea nayo imechukua muda mrefu.
Majadiliano hamwezi, mmeyamaliza leo. Nimeshamaliza majadiliano. Ninyi endeleeni kufanya kazi.
Tunakushukuru sana, tutayasimamia yote.
Endeleeni. Na hospitali imeshapata mahali pa kujenga kituo cha afya. Si hapa kuna milioni 400 za kujenga kituo cha afya? Au
Hapana, viko vitu ziko pale mjini Ugogoni, Mkoka na Mlale kwa sasa vitatu na Kibaigwa cha 4 vile ambavyo tayari vimepewa milioni 400.
Vituo Aha. Okay. Sasa watu wakipata ajali hapa mnafanyaje?
Kwa hiyo inatakiwa wapelekwe Ugogoni au waende upande wa Chamwino mjini.
Muweke ka kituo ka afya pia kadogo.
Sawa mheshimiwa.
Nitamwambia waziri wa afya walete shilingi milioni 100 hapa kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Sawa jamani, ndugu zangu. Mbande oye! Mbande safi! Mungu awabariki sana. Endeleeni kuitunza amani, endeleeni kuitunza Mbande, endeleeni kuchapa kazi kwa ajili ya maendeleo. Wangapi wananipenda hapa? Mbona wanawake hawajanyosha kama wananipenda? Jamani, ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.